Ghana kushiriki mashindano ya magongo ya klabu bingwa bara Afrika. Timu hii mara ya mwisho kushiriki mashindano haya ilikuwa ni mwaka 2007 na ikashindwa kutoa ubingwa huu. Taifa la Misri limekuwa mstari wa mbele kushinda mashindano haya. Kwa hivyo wazalendo wanapoondoka nchini Kenya kuelekea Ghana, wanaenda kuhakikisha kwamba utawala wa watu kutoka Misri ama wachezaji kutoka Misri unakamilika katika mashindano haya ya Accra. Na bila shaka ni timu ambayo imekuwa ikifanya vizuri katika mashindano ya magongo hapa, iliilaza Kenya Police ili kupata nafasi hii ambayo ni adimu sana kuwakilisha Kenya kwenye mashindano ya klabu bingwa bara Afrika. Timu za wanawake zimekuwa zikifanya vizuri katika mashindano haya na tunatumai kwamba timu hii ya Wazalendo itakuwa ni moja kati ya timu ambazo zitafanya vizuri kwenye mashindano haya ya Afrika ambayo yanaandaliwa nchini Accra, Ghana. Sasa tuangazie taarifa nyingine ambayo ni ya pili inahusiana na mashindano ya shule. Michezo ya shule inapokaribia kuanza, timu mbalimbali zinajiandaa, shule mbalimbali zinajiandaa. Lakini katika shule moja pale eneo la Trans Nzoia Kiminini, shule inajulikana kama St. Bridget's, imefanya mashindano kati ya wanafunzi na walimu. Sababu kuu ya kufanya mashindano haya kati ya wanafunzi na walimu ni kwamba kutangamana na wanafunzi, kuwajua wanafunzi ili kuzuia migomo ya wanafunzi ambayo imekuwa shuleni. Walimu hawa sasa wanasema kwamba shule nyingine zinaweza zikaiga mfano huu ili kuhakikisha kwamba utangamano kati ya walimu na wanafunzi unasaidia kuzuia migomo shuleni.
Kushiriki katika michezo pamoja na walimu wetu, na tunashukuru, tunasema ni asanti. Ningependa kusema kwamba kucheza na walimu inatupa fursa ya kuweza kutangamana nao, kushirikiana nao, na kwa vile ambavyo tunaona, tunapendelea kwamba ni vizuri kuhusiana na walimu wako ili muweze kuwa kwa pamoja, ndio ambapo mnaenda hata darasani akiwafunza mnaweza kushiriki pamoja vizuri.
Playing with our teachers has been, first of all, it has been an advantage to us. It has improved our strength, where we know that we have got to play with somebody out of our league. So, and despite of playing with them, we have emerged victorious, displaying to it that we are very positive about everything, and our strength will emerge and will make us win through this.
Kumekuwa na vipindi kama hivi hapo awali, sio tu katika mchezo wa kandanda, lakini pia katika mchezo wa vikapu na pia katika michezo ya pete ambayo pia inajulikana kama netball. Kwa hivyo uhusiano huu umekuwa tangu hapo kitambo, na tumeweza kudumisha kwa kuendeleza na kuona kwamba kando na masomo ambayo wanafunzi wanapata darasani, pia tunaweza kujumuika nao viwanjani na hata kuunda uhusiano mwema. Nawahimiza walimu wengine katika shule nyinginezo hapa nchini Kenya waweze kuiga mfano wetu, kwa sababu tunaona kwamba mambo haya ambayo tunayafanya yameweza kuimarisha hata masomo, na kama mwaka jana tuliibuka shule nzuri zaidi hapa katika kaunti ya Trans Nzoia. Mwalimu mkuu, naibu wake pamoja na administration yote kwa jumla imekuwa ikitupatia support. Hata nafikiri ninyi wenyewe mmeshuhudia mwalimu mkuu amekuwa hapa akitushangilia kabisa, akituhimiza na akitupatia moyo kwamba hawa wasichana japo ni wepesi, tuweze kukabiliana na wao.
Ni shughuli nzima ile ya kuzuia wanafunzi wasiwe na migomo shuleni, kuhakikisha kwamba wanafunzi wanatangamana vizuri na walimu ili